Hauwezi tafuta uongozi kwa njia ya kuua watoto wa Jamhuri ya Kenya. Hawa watu ndio walienda kwa debe kupiga kura na kuchagua rais wanayetaka. Kama hawakukupenda na hukupendwa na hupendeki, kaa kando uache kazi ifanywe. Ya pili, mimi najua Wakamba ni watu wapenda amani. Jana tuliona pale Mavoko mambo ambayo yalifanywa. Tayari tuko na deni ya kulipa hiyo barabara, alafu vijana wanatumiwa vibaya waende waharibu ile barabara na kuzidi kutuongezea madeni. Watu 6 waliuawa ile maandamano iliyopita. Ya jana sasa ni 8. Tukiweka askari pale wanasema oh, sio sisi, ni askari wanaharibu maandamano yao ya amani. Tukiondoa askari wanaua raia, wanaibia raia, wanachoma maduka, wanaua hata polisi. Your Excellency, Waswahili wanasema dawa ya moto ni... Hatuwezi kuwa tukibembelezana na punda kwa mteremko. Wewe kila mara ni ghasia, wewe kila mara ni fujo. Hakuna siku mdomo wako, ulimi wako utatamka amani. Na ukiona hawa 1GB wameanza kufuata rais wa Jamhuri ya Kenya, ujue hiyo upumbavu hatutakubali safari hii. Muache rais afanye kazi yake. Si mulimchagua afanye kazi? Nyinyi mulipora nchi, wewe na huyo ndugu yako mwingine ambaye ndio anatoa pesa ya hii fujo yote. Muliharibu hii nchi, mukaiba mali ya Wakenya, mukapeleka katika mataifa ya nje kuficha pesa, mukageuza hii Kenya mukaifanya mali yenyu. Wakenya wakakasirika, wakaiondoa mikononi mwenyu, wakaregeshea Wakenya na kuhakikisha Kenya itaongozwa kiukenya na si kiubinafsi. Sasa walituacha na deni. Waliua watoto wetu wakawatupa kule River Yala, wengine wakatupa huko Thika, wengine huko Mombasa. Waliongeza bei ya chakula kwa sababu wao ndio wanaagiza hizi chakula. Bei ya mafuta waliongeza kwa sababu petrol station zote ni zao, gas ni yao. Wakatuuzia unga 230. Hawakufanya maandamano wakati walikuwa kwa serikali, si ndio? Mliona Raila Odinga kwa maandamano akiwa kwa serikali? Mliona Uhuru Kenyatta kwa maandamano? Kwa sababu walikuwa wanakula wakifunga macho. Sasa mnataka kusumbua rais. Muache rais afanye kazi. Akifeli baada ya miaka 5, si nyinyi ndio mtaamua? Kuna haja tuamuliwe na maandamano? Kwa hivyo rais, tupatie ruhusa. Na wale maafisa wa polisi ambao bado wanadhani wako katika handshake, waamke, kumekucha. Hatutakubali msabotage serikali ya William Samoei Ruto. Kwa hivyo mimi sina mengi, leo nimekuja tuone maendeleo vile inaendelea. Na hiyo sasa, rais, put your boots on the ground. Waziri husika wa usalama wa ndani, amka kumekucha. Inspector Generali, amka kumekucha. Hatutakubali tena Wakenya wengine wauawe kwa sababu ya uzembe fulani. Na hata hiyo maandamano wanataka kuleta next week, fanya Monday mpaka Friday. Safari hii tutasukumana mpaka kwa ukuta.